Baada ya kukusogezea makala mafupi kuhusiana na historia ya marehemu Director Nisher, kuhusiana na maisha yake toka alipoanza kugundua kipaji chake cha muziki, usanii na kwa ujumla, na mwisho siku kugusia kidogo kuhusiana na chumba ambacho alikuwa akifanyia production, na tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni kabla ya umauti yeye ndiye alikuwa akisimamia kila kitu kinachohusiana production za video, audio katika kanisa la baba yake GeorDavie Nabii Mkuu kule Kisongo, Arusha. Sasa hapa kwa sababu nilikugusia kidogo tu kuhusiana na kile chumba ambacho Nisher alikuwa akifanyia kazi zake, nataka nikusogezee video uione vizuri ili ufahamu kwamba kwa nini nilizungumzia chumba kile. Kwanza nilikuambia kile chumba ambacho alikuwa akikifanyia kazi Nisher ni kwamba ni chumba kilikuwa ni cha ajabu. Ni chumba cha kawaida tu ambacho kinapatikana pia hapo hapo katika nyumba ambayo alikuwa anaishi pale nyumbani kwao Kisongo. Lakini maajabu ya hicho chumba ni kwamba Nisher, unaweza wakati umeenda kurekodi kazi zako ukahisi kwamba unaweza kukutana naye, kumbe ni kitu ambacho hakipo kabisa, kwa sababu yeye pale ambapo anapofanyia production kama unavyotazama, angalia, kuna moja kati ya short film ambayo alishuti kule Arkatan ambako alienda kuzindua kanisa GeorDavie siku moja. Sasa wakati anafanya production ya ile video, ye mwenyewe akaipa two short films na alipa jina la Legacy, na nadhani pia katika video ambazo zimepita uliweza kuiona. Kwa hiyo wakati anafanya editing unaona kabisa anafanya kitu cha tofauti sana, kwa sababu kama unavyotazama, yani wakati anaipreview video kwanza anatumia screen ambayo ni ya sensor, ambayo ni touch, ana touch, anasogeza na preview video kwa njia tofauti tofauti na vile ambavyo tumezoea kwa ma director lakini pia ma producer wengine. Kwa hiyo video unaweza ukaitazama jinsi gani ambapo alikuwa anaweza kuiandaa ile project ambayo alienda kuishoot. Kama nilivyokwisha kuambia, aliweza kuipa jina la Legacy. Nisher ni moja kati ya watu ambao ana kitu cha tofauti sana. Nikitazama hapa wakati ameshoot hiyo video ambayo pia unaweza kuitazama hapo, aliweza tu kusema kwamba Legacy Chapter 2 starring HE Hon Dr. GeorDavie, exclusive producer, directed by Your Truthfully CC GeorDavie TV, lakini akasema 2023 GD Films. Akaweza pia kukulocate kwamba ni wapi unaweza kuipata, ambayo ni www.geordavie.org, ndio sehemu ambapo unaweza kuiona video hiyo. Kwa hiyo aliweza kushuti pia video ambayo ilikuwa inamuonyesha GeorDavie baba yake ambaye ni baba mzazi wa marehemu Director Nisher, kuanzia pale ambapo aliweza kuanza maisha ya kumtumikia Mungu mpaka hapa alipofikia. Kuna sema aliweza kusema kwamba kwenye haya maisha kila mtu anatamani kuwa kama mtu fulani, lakini nanukuu katika maneno ambayo aliweza kuyazungumza Director Nisher marehemu, aliweza kusema kwenye hiyo short film ambayo ameipa jina la Legacy, amesema kwamba katika maisha kuna mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo kama ulikosa part 1, hii ni part 2. Kama ulikosa part 1, hebu pia hii hapa ni ile historia fupi tu ya Nisher kuanzia maisha yake kwenda huko Uingereza kusoma na kurudi, hatimaye umauti.